لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Sadaqa Allahu al-azim. Wa qala azza min qa'il, yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughnihi. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali ambazo ametuneemesha nazo, na miongoni mwa neema hizo ni kutujalia sisi ni Waislamu na kutujalia ni katika ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yatosha hizi mbili ziwe ni neema ambazo kila mara tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwa neema kama hizi. Na neema za Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu ni nyingi. Mwanadamu akitembea ni neema, akilala ni neema, akizungumza ni neema. Mwanadamu yeye mzima ukimwangalia ni neema. Lolote alifanyalo saa yoyote ni neema. Hata yule unayemuona ni mgonjwa yuwapumua na mashini, hata yule unayemuona ni mgonjwa yuwapelekwa na kigari, hawezi kutembea. Hata yule ambaye atakwambia mimi nina mwaka wa 3, nina mwaka wa 5, sijaliona jua, niko ndani kwa ndani. Hata yule ambaye umri wake maisha yake ni ya kuinuliwa kitandani na kuwekwa, akitaka kujisaidia ni abebwe ajisaidie, arejeshwe, ni asafishwe kama mtoto mdogo. Pia wote hawa wako katika neema, miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu, neema ambazo Mwenyezi Mungu alituambia ndani ya Qur'ani, la in shakartum la azidannakum, mkizishukuru neema za Mwenyezi Mungu anazowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawazidishia. Watukufu wa Islamu, isikilizeni hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, ndiyo tufahamu ya kwamba lolote linalomzungukia Muislamu yuko katika neema, miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Mtu aweza kujiuliza, na huyu naye ambaye ana miaka 5 Yuko kitandani amelala. Neema ya Mwenyezi Mungu iko vipi kwake yeye? Sikiliza hii hadithi ya Mtume Muhammad. Mtume asema ajaban li amri almu'min, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu la khair. Mtume asema nalistaajabia jambo la mu'min, namstaajabia mtu ambaye ana iman. Mtume asema inna amrahu kullahu la khair, mu'min mambo yake yote ni khairi, mambo yake yote ni mazuri. Kisha Mtume akasema in aswabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, akipatwa na mambo mazuri, akipatwa na mambo ya furaha husema alhamdulillah. Kule kusema alhamdulillah, Mtume asema fakana khairan lahu, huwa ni bora kwake yeye. Wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu, na siku akipatwa na matatizo, magonjwa, dhiki, ugumu wa maisha, hufanya subra. Na kule kufanya subra, Bwana Mtume Muhammad asema huwa ni kheri kwake yeye. Kwa hivyo mu'min akipatwa na tatizo kwake ni kheri, na akipatwa na zuri kwake ni kheri, kwa sababu akipatwa na zuri hushukuru, na akipatwa na tatizo hufanya subra. Mwenyezi Mungu azidumishe neema zake juu yetu, wala Mwenyezi Mungu asitupe mtihani kutupokonya neema alizotupa. Mwenyezi Mungu asitupokonye neema zake kwa madhambi yetu tunayomuasi nayo. Mwenyezi Mungu azidumishe mpaka siku tutakapokutana naye insha Allah. Watukufu wa Islamu, twaishi katika wajhul ard, maisha ambayo sote twajua yana mwisho. Al-umru mahma tala la budda min al-maut. Umri hata ukiwa mrefu namna gani, kuna siku mtu atakufa. Mmoja nimesoma katika vitabu, mmoja wakati wa Nabii Nuhu na wengine wasema ni wakati wa Nabii Musa. Nabii Musa amempitia mama, amuona yualia, mama mtu mzima yualia, lia ya shaki. Hapa kando kuna kijana amefariki. Nabii Musa amuuliza yule mama, ma yubikiki, walizwa na nini mamangu? Mama amwambia, namlilia mtoto wangu amekufa. Amekufa ni kijana mdogo, amekufa hajaona utamu wa maisha, amekufa hajapata umri. Nalia sikufa, nalia kwa sababu hajaishi maisha marefu. Nabii Musa akamuuliza, ana miaka mingapi? Akamwambia ana miaka 400. Yani miaka 400. Mama yuwalia huyu amekufa umri ambao hajaonja maisha. Nabii Musa akamwambia, je, utakapofika wakati uwaone watu ambao umri wao ni 60 na 70 na 80, utasemaje? Akamuuliza Nabii Musa, wako watu watakaoishi miaka hiyo? Akamwambia naam, akhiru zamani, atakayepewa miaka mingi ni 80 na 70, hapo hapo tu. Akamuuliza Nabii Musa, na hao watu watakaoishi miaka 70 na 80 watajenga majumba? Akamwambia watajenga majumba, watazaana na wataishi kama kwamba hawafi. Na ilhali miaka ni hiyo, mabaina as-60 ila 70 ila 80. Lakini swali ndugu zangu ambalo nataka tujiulize, hao walioishi miaka 400 na wakaona kuwa wamekufa mabarobaro, hao walioishi miaka 1000 leo wako wapi? Wote wako ndani ya ardhi. Basi umri tunaoishi ndugu zangu, namna umri wako utakavyokuwa mrefu, lakini kuna siku umri utakatika na watu watakwenda kukuzika, na ardhini kutakuja watu wengine wayafanye yale uliokuwa ukiyafanya wewe, pengine na zaidi. Baada ya umri wa kaburini, ndugu zangu, kuna kufufuliwa. Baada ya kufufuliwa kuna kukusanywa. Na haya ndiyo masala ambayo nataka tuyazungumze. Watu kukusanywa siku ya Kiyama Ni amali gani wakati watu wakusanywa zitamsaidia mwanadamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, masala ya watu kuwa watafufuliwa na wakusanywe mahali pamoja, Mwenyezi Mungu ameyazungumza katika aya nyingi, lakini miongoni mwa aya ni zile aya zilizomo katika Suratul Waqi'a. Mwenyezi Mungu aliposema Subhanahu wa Ta'ala, qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Watu wa mwanzo kuanzia Nabii Adam, wal akhirin, watu wa mwisho. Watu wa mwisho sio sisi, watu wa mwisho watakuja baada yetu. Watu ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ile parapanda ikiviviwa ili watu wafe, wengine watakuwa wako sokoni wauziana, wengine watakuwa, Mtume asema mtu wa mwisho atakayesikia ile parapanda ni mtu katika Bani Muzaina amesimama yuwataka kukamua mbuzi wake, ndipo atasikia parapanda, watu wote wakati huo wafe. Hao al-akhirin. Mwenyezi Mungu asema qul innal awwalina wal akhirin, kuanzia Nabii Adam mpaka hao wa mwisho, la majmuuna ila miqati yaumin ma'lum, kuna siku watakusanywa mahali pamoja, hakuna atakayesahauliwa. Wahasharnahum falam nughadir minhum ahada, katika Suratul Kahf Mwenyezi Mungu asema wahasharnahum, tutawakusanya viumbe vyote, binadamu mpaka wanyama, falam nughadir minhum ahada, hatutoacha yoyote katika wao, hakuna atakayesahauliwa. Kila mmoja atakusanywa asimame mbele ya Mwenyezi Mungu yuangoja kuhesabiwa. Katika hadithi Bwana Mtume Muhammad alibainisha akasema, inna Allaha yajma'u al-awwalina wal-akhirina yawma al-qiyama fi sa'idin wahid, Mwenyezi Mungu atawakusanya watu wa mwanzo na wa mwisho siku ya Kiyama katika uwanja mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam alibainisha huu uwanja utakuweko wapi. Hatukusanywi mbinguni wala hatukusanywi mahali popote. Mtume siku moja azungumza na masahaba akaelekea upande wa Sham, upande wa Syria. Kisha Mtume akawaambia, min hahuna wa hahuna tuhsharuna yauma alqiyama, mwaona kuanzia sehemu hii mpaka sehemu hii ndio mahali mtakapokusanywa siku ya Kiyama. Mtume azungumza na masahaba ikiwa ameelekea upande wa Syria na yuwaelekeza masahaba kuonyesha ya kwamba huko ndiko mtakapokusanywa. Mtume akasema laisa fiha ma'lamun li ahadin, hakutokuwa na alama ya mtu yoyote. Hakuna atakayesema hii hapa ndiyo bikoni yangu, ardhi yangu imekomea hapa. Hakuna mwingine atakayesema waiona wauona ule mwembe pale ndiyo mpaka wangu. Laisa fiha ma'lamun li ahad, hakuna alama ya mtu. Watu wote watakusanywa mahali pamoja, yusmi'uhum ad-da'i wa yanfudhuhum al-basar. Hii ndiyo siku Mwenyezi Mungu aliyoizungumza katika ayati mbalimbali. Fa idha ja'at as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu alizungumza siku hii akisema, yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi kalla innaha ladha. Siku hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizungumza katika hadithi mbalimbali aliposema, Tudna shamsu yawma alqiyama hatta takuna qadra milin, hili jua ambalo leo twaliona liko mbali, Mtume asema litaletwa karibu mpaka litakuwa ni kiasi cha maili moja. Ardhi si hii, yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawat, siku ambayo kwamba ardhi itabadilishwa na mbingu zitabadilishwa. Siku hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema fayakunu nnasu ala qadri a'malihim. Ndugu yangu Muislamu, liangalie jua wakati likitokeza vizuri. Tusende maeneo ya Garissa huko ambalo jua ni la kuua, tuangalie humu humu kwetu Mombasa tu, jua wakati limetokeza vizuri, namna mwanadamu anavyojisikia jasho mwilini mwake. Sasa Mtume Muhammad yasema litakurubishwa kadri ya maili moja, kisha yakunu nnasu ala qadri a'malihim, watu watakuwa kulingana na amali zao. Mtume yasema kila mmoja jasho lake lamtoka kulingana na madhambi aliyoyafanya. Mtume yasema faminhum man yakunu ila ka'baihi, kuna watu ambao jasho lao ni kidogo, madhambi yao yalikuwa ni kidogo, lile jasho litakuwa ni katika macho ya miguu. Kuna wengine Mtume asema madhambi yao yalikuwa ni mengi kidogo, ila rukubataihi, jasho litafika kwenye magoti. Kuna wengine Mtume asema jasho lao ila hiqwaihi, Mtume asema wengine jasho lao ila mpaka kwenye mitulinga. Wengine Mtume asema wa minhum man yuljimuhu al-araqu iljama, kuna wengine watazama ndani ya jasho kwa madhambi waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu atusalimishe inshallah. Siku hii ndugu zangu Waislamu, na namna Mtume alivyoizungumza kwa hadithi mbalimbali, namna ambayo kwamba watu watakuwa siku hiyo, kuna mambo ambayo Muislamu akishikamana nayo ataokoka siku hiyo. Ataokoka na vituko, ataokoka na jasho, ataokoka na kubabaika. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amwambia Mama Aisha, amwambia watu wakitolewa makaburini wakati wa kusanywa watafufuliwa uratan hufatan ghurla, watu wote watakuwa wako uchi, waume kwa wake, watu wote watakuwa ni hufata, hakuna mwenye viatu, ghurla, wanaume wote watakuwa ni mazunga, hakuna hata mmoja ambaye ametahiriwa. Mama Aisha akashangaa, amwambia Mtume, ya Rasulullah, idhan yanzuru ba'dhuna ila ba'dhin, ikiwa watu wote watakuwa uchi, watu watakuwa wakiangalia na sehemu zao za siri. Mtume akamwambia, ya Aisha, al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhuhum ila ba'd, yale mambo yatakayokuweko watu wakitolewa makaburini, hautokuwa na nafasi ya kumwangalia mwenzako sehemu za siri. Jiulize itakuwaje siku ambayo kila mmoja yuko uchi na mwenzake yuko uchi, lakini mambo namna yalivyokuzunguka hauna nafasi ya kuangalia uchi wa mwenzako, si uchi wa mwanamume, si uchi wa mwanamke. Wataka kunambia siku hiyo iko namna gani? Lakini muangalie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na Mtume alipoulizwa siku ya Kiyama, sasa watu wote watakuwa uchi, kisha mambo ya nguo yatakuwaje? Mtume akawaambia nguo kila mmoja atavishwa kulingana na amali zake, lakini mtu wa kwanza atakayepewa nguo ambayo avae ni Sayyiduna Ibrahim Khalilullah alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Yeye ndiye mtu wa kwanza atakayepewa nguo aambiwe vaa, Nabii Ibrahim avae nguo, kisha ndiyo baadaye kufuatia watu wengine mpaka watu wamalizike, kila mmoja avae nguo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika watu waliowahisabu kuwa siku ya Kiyama, wakati watu wababaika, wakati watu wamiminika majasho, wakati watu wako katika dhiki, Mtume alitaja baadhi ya watu. Kuna watu saba aliwataja kwa pamoja, kisha kuna watu wengine Mtume aliwataja katika hadithi mbalimbali. Aliowataja pamoja Mtume ni wale sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama yawma la dhilla illa dhillu. Kuna watu saba ambao Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawatia katika kivuli, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Mwenyezi Mungu. Katika hao Mtume kwanza alimtaja al-Imamu al-Adil, kiongozi muadilifu. Kiongozi muadilifu. Kiongozi muadilifu, usifikirie kuwa ni kiongozi wa nchi. Kiongozi mwadilifu usifikirie kuwa tu ni hawa ambao tumewachagua katika siasa. Hata wewe katika nyumba yako ni kiongozi, na lazima ili siku ya Kiyama upate kivuli uwe muadilifu ndani ya nyumba yako. Usimdhulumu mke wako, usiwadhulumu watoto wako. Fanya uadilifu kwa kila mmoja katika wao. Namna unavyowaangalia watoto wa kiume, hivyo hivyo waangalie watoto wa kike. Namna unavyompa huyu na mwingine mpe, namna unavyomwangalia kila mmoja awe na haki kwako. Huyo ndio al-Imamu al-Adil. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, Mtume akasema washabun nashaa fi ibadatillah, mabarobaro waliokulia katika ibada. Kijana ambaye tumemuona kuanzia yuwakulia maskini, khamsu salawat, saumu za sunna anazo, mambo ya faradhi ameyashika mpaka amekuwa mtu mzima, ibada zake ni hizo. Mtume asema ni katika ambao siku ya Kiyama watatiwa katika kivuli, kipindi ambacho watu wababaika na kutokwa na majasho na kila mmoja yuamkimbia mwenzake. Mtume akamtaja mtu wa tatu, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na misikiti. Haina maana ya kwamba hafanyi kazi nyingine, yeye yuwafanya vibarua, yuwafanya kazi, ana mke ndani ya nyumba, pumzika nyumbani kwake, lakini mapenzi yake, mahaba yake yako msikitini, mafungamano yake ni misikiti. Huyo ni mtu wa tatu. Mtu wa nne, Mtume akasema warajulani tahabba fillahi ijtamaha alayhi wa tafarraqa ala dhalik, watu wawili ambao wamependana si kwa ajili ya maslahi, wamependana si kwa ajili ya kupeana, wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wakikutana wamekutana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wakiepukana wameepukana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume akamtaja mtu mwingine, wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, mtu ambaye ameitwa na mwanamke mzuri, mwanamke mwenye mali, mwanamke amwambia njoo uniundame, njoo ustarehe na mimi. Yule bwana amwambia inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, siwezi kufanya kitu kama hicho. Mtume akamtaja mtu wa sita, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, ni mtu ambaye kwamba hutoa sadaka kwa siri. Si kutoa sadaka wataka watu wote wajue, sio kuwaita watu mlangoni umewapanga swafu kisha kila apitaye wampa kitu watu waone. Umeitoa sadaka mpaka mkono wa kushoto haujui mkono wa kulia umetoa nini. Ghairu maaqul kwamba utoe sadaka mkono wa kulia mkono wa kushoto usijue, wakati mkono wa kushoto ni juz'un minka, ni sehemu katika wewe. Lakini anachokikusudia Mtume, wallahu aalam, ni kuwa utoe sadaka kwa njia ya siri mpaka aliyoko kando yako asijue kama umetoa sadaka. Mtu wa saba, Mtume akamtaja wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aina, mtu ambaye ameketi mahali peke yake faragha, akamtaja Mwenyezi Mungu akawa atokwa na machozi, akumbuka madhambi yake, aogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hawa Mtume asema ni katika wale ambao siku ya Kiyama watafinikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu. Siku gani? Siku hii ambayo twaizungumza, Mwenyezi Mungu akisema atatukusanya sote katika uwanja mmoja. Hawa ni watu saba ambao wote Mtume aliwataja katika hadithi moja. Katika aliyowataja Mtume Muhammad katika hadithi nyingine, Mtume asema at-tajiru alladhi yundhiru al-mu'sir, mfanyibiashara ambaye ana tabia ya kuwaongezea muda wanaokopesha kwake, ana tabia ya kuwasamehe kile kichache ambacho watu wamepungukiwa.
Mtume amemtaja katika hadithi. Mtu ambaye akikukopesha na ukimwambia siku fulani nitakulipa, ukifika ule muda yeye mwenyewe hukwambia la, angalia taratibu mpaka upate ulete, kwa sababu unajua wakati ni mgumu. Mtu ambaye ukienda dukani kwake kununua kitu, ukipungukiwa angalau na kijisumni, atakwambia haina neno. Mtume amewataja katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man andhara mu'siran au wadaa anhu adhallahu Allahu yawm alqiyama, yoyote ambaye kwamba atamuongezea muda maskini ambaye amemkopesha au akamsamehe kabisa, Mtume asema siku ya Kiyama huyu bwana Mwenyezi Mungu atamtia katika watu wenye kuwa kwenye kivuli. Katika hadithi Mtume Muhammad asema katika watu waliopita zamani, Mtume asema kuna bwana alifanya madhambi mengi, hana kheri yoyote aliyofanya, lakini huyu bwana ni mfanyibiashara. Akija mtu maskini kununua, akipungukiwa humwambia yule mtumishi wake, muache, mpe atakacho. Na akimkopesha mtu humuongezea muda, hajasamehe lakini humuongezea, kaangalie mpaka utakapopata ulete. Mtume Muhammad asema siku alipokufa Mwenyezi Mungu amuulize yule bwana, unkuja na nini? Yule bwana amwambia Mwenyezi Mungu, mimi sina kheri yoyote, lakini ya Rabbi wewe ulinipa mali kidogo nikafanya biashara, basi kuna watu wengine ambao nilikuwa nikiwaongezea muda niliowakopesha, kuna wengine huja wakanunua wamepungukiwa, huwasamehe kile ambacho amepungukiwa. Mtume asema Mwenyezi Mungu akamwambia yule bwana, nahnu ahaqqu bidhalika minka, ikiwa wewe mja wetu umeweza kuwasamehe watu wengine, sisi tuna haki zaidi ya kusamehe kuliko wewe kuwasamehe wale. Amekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hana kheri yoyote, lakini Mtume Muhammad katika kumtaja asema adhallahu Allahu yauma alqiyama. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa siku ya Kiyama watafuta kivuli, basi shikana na haya mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad ameyataja akayaeleza kuwa atakayeshikamana nayo siku ya Kiyama ataishi katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-kadhimin al-ghaidh, katika wale wataja Mtume, watu ambao wana tabia ya kuficha hasira. Mwangalie Mtume Muhammad. Mtume hajasema kwamba watu ambao hawakasiriki. Nani ambaye kwamba ataudhiwa asikasiriki? Lakini Mtume awazungumza watu ambao baada ya kukasirika kisha zile hasira zao waweza wakazimiliki. Mwangalie yule bwana aliyekuja kwa Bwana Mtume Muhammad akamwambia Mtume ausini. Mtume alimwambia la taghlab. Yule bwana akaona maneno kidogo, Mtume ausini. Mtume akamwambia la taghlab. Yule bwana akamwambia Mtume ausini ya Rasulullah. Mtume akamwambia la taghlab wala kal janna. La taghlab, kwani Mtume atakao bwana asikasiriki kabisa? La. Mtume akimwambia la taghlab ni kwamba hasira zisikumiliki mpaka ikawa hujielewi. Kukasirika ni tabia ya kibinadamu, lakini zisiwe hasira zako zikikupanda mpaka akili yapotea, hujui wafanya nini. Na ndio siku moja Mtume amuuliza masahaba, ni nani mwenye nguvu kwenu nyinyi? Masahaba akamwambia Mtume, alladhi la yaghlibuhu nnas, mwenye nguvu ni yule ambaye kwamba hashindwi na mtu, akimshika mtu mereka chini, akipigana na mtu chini. Mtume akamwambia masahaba, laisa shadidu bisur'a, mambo ya nguvu si nguvu za kushikana mereka, innama shadidu billadhi alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, mtu ambaye kwamba ni hodari ana nguvu ni yule ambaye akikasirika zile hasira zake huzipeleka atakavyo yeye, sio hasira humpeleka yeye zitakavyo hasira, la. Mtume Muhammad katika hadithi yasema, man kadhama ghaidhan, yoyote ambaye atazizuia hasira zake, wa huwa qadirun an yunfidhahu, na ana uwezo wa kuzipitisha. Yani yule aliyekukosea ni mtu ukitaka utampiga hakuna chochote, ukitaka utamfanyia lolote hakuna lolote. Mtume akasema, lakini pamoja na yote ukazizuia zile hasira, Asema daahu Allahu ala ruusi alkhalaiq yawm alqiyama hatta yukhayyirahu min alhuri al'aini ma sha. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama watu wamekusanyika tele, atakuita kwa jina fulani bin fulani, njoo. Ukifika Mwenyezi Mungu amewapanga mahurul ain, akwambia chague umtakaye. Na mahurul ain wote ni wazuri. Sijui siku hiyo, sijui mwanadamu siku atamchagua nani amwache nani. Lakini mwanadamu ataitwa kwa jina, kisha aambiwe katika hawa mahurul ain, mchukue umtakaye uingie naye peponi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule duniani uliudhiwa na una uwezo wa kufanya chochote na ukazuia hasira. Si masala ya kukasirika ukamwambia mtu utaona wakati humwezi. Haya hakuna. Unkasirika umwambia mtu utaona, utaona. Na utaona ni kwa sababu huna la kumfanya. Ukisimama na yeye atakupiga, ukimpeleka makotini atakushinda. Hasa mwambia mtu shauri yako utaona, nitakwenda kuita kina fulani. La, huyu aliyekukosea ni mtu ambaye una uwezo wa kumfanya chochote. Ndugu zangu, haya ni baadhi ya mambo ambayo Mtume Muhammad ameyataja kwamba siku ya Kiyama yatamfanya mwanadamu asiwe na dhiki wakati watu wakifufuliwa. Mtume amewataja wenye kuadhini, wenye kuadhini majana, wenye kuadhini bure. Mtu yuadhini hangoji shilingi. Bal katika hadithi nyingine, sisi tuona mambo ya kuadhini ni mambo madogo, itikadi yetu huona mambo ya kuadhini adhini mambo madogo madogo, mambo ya watoto watoto. Lakini katika hadithi Bwana Mtume asema lau watu wangelijua fadhila za kuadhini, watu wangelikuwa wakipiga kura, leo naadhini mimi, kesho ni wewe, mwingine aseme ukiadhini adhuhuri mimi nitaadhini alasiri. Zile fadhila zilizoko katika kuadhini. Bal ndugu zangu, katika hadithi nyingine Bwana Mtume asema lau mwanadamu ataadhini miaka 7 bila ya kuchukua ujira, yuadhini Allahi ta'ala amina min adhabi alqabri wa fitnatihi, kule kaburini haulizwi na malaika wala kule kaburini hapati fitna yoyote, kwa sababu ya kuadhini na huchukui ujira. Mtume asema wakati mtu akiadhini, ile sauti yake mahali inapofika, kila anayesikia ile sauti siku ya Kiyama atamtolea ushahidi, wawe ni binadamu, wawe ni wanyama, wawe ni majini. Na ndiyo Abu Sa'id al-Khudri siku moja muona Abdurrahman ibn Sa'sa'a, akamwambia, na kuona wewe ni mtu apenda sana mifugo na hupendi kuketi mjini, mara kwa mara uko mwituni walisha wanyama. Akamwambia, basi ukifika wakati wa swala adhini, na usiadhini polepole kwa sababu uko wewe peke yako, adhini kwa sauti kubwa. Amwambia, nimemsikia Mtume Muhammad akisema yoyote ambaye kwamba ataingiliwa na swala adhini kwa sauti kubwa, basi siku ya Kiyama majini, binadamu, wanyama walioisikia ile sauti watamtolea ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni sababu ya kufaulu kwake. Lakini leo twaona adhana ni kama ni mambo watu wadogo wadogo, tena watoto wenyewe ni wale ambao wako awal, thani, thalith, rabi. Hawa mtu akishakuanza kupata shahada ibtidai, mimi daraja ya kuadhini kwangu imeondoka, daraja yangu sasa mimi nkuswalisha. Wakati kuadhini kuna fadhila, bal hata ukisoma katika vitabu vya fiqh wamekhalifiana ulamai, halil imamatu afdalu amil adhan, je, kule kuadhini ndiyo bora zaidi ama kuswalisha ndiyo bora zaidi? Hawa wote Bwana Mtume Muhammad amewataja. Mtume amewataja almutawadhiun, Mtume amewataja ahlul Quran, Mtume amewataja nasiru dhuafa, mtu ambaye kwamba yuwasaidia wanyonge, mtu ambaye kwamba mara kwa mara yuwasoma Qur'ani, tena Qur'ani yenyewe hasa Suratul Baqara na Suratu Ali Imran. Mtume asema mwenye mazoea ya kuisoma Suratul Baqara na Suratu Ali Imran, siku ya Kiyama ukitolewa ndani ya kaburi, Mtume asema hizi sura mbili zitakuja kama kiwingu, zitakuwa zimekufunika wewe peke yako. Watu wachomwa na jua, ile Suratul Baqara na Suratu Ali Imran zimeweka kiwingu, zimekuzuia usichomwe na jua, kwa sababu kule duniani ulikuwa ukizisoma. Ndugu zangu, na mengi na mengi ambao ukisoma katika vitabu ulama wameyataja. Siku ambayo kwamba kila mmoja yuwatafuta nusra, Kila mmoja yuwatafuta kusaidiwa, kila mmoja yuwatafuta, kila mmoja yuwasema ya rabbi nafsi, rabbi nafsi, rabbi nafsi. Siku hii ndugu zangu Waislamu, haya ni baadhi ya mambo ambayo Mtume ameyaeleza kwamba mtu akishikamana nayo ataokoka siku kama hii. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.